Katika haya maisha tunayoishi kuna michanganyo. Kwenye watu 10 lazima wawili watakuwa tofauti. Kwenye watu 20 lazima 4 watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba katika watu 12 Yuda ni moja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa. Kwa hii inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanya kazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake, ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na photocopy 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya. Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Church of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, Na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya. Tunashangilia neema ambayo iliyoshuka na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana. Ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake. Na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina. Na hawa wote unawaongoza, unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi tunadua Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule tunakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadnezar ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota, ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme. Na kikawaida katika taifa lolote duniani, Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa na zito, huwa halishushi kwa manabii, halishushi kwa nani, ndoto huwa anamwangushia mfalme. Na hiyo tunaona Nebukadnezar alipoota ndoto ile alishindwa. Mkaangalie kwenye misaafu, lakini Daniel na wenzake wakaimaliza. Farao mfalme wa kwanza ambaye alikuwa katika nchi ya Misri, nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na wasomi, nchi ya kwanza ilikuwa na chuo kikuu kikubwa cha mainjinia, ambapo hata Musa naye alisomea engineering katika nchi ya Misri. Lakini Farao aliota ndoto ilimvuruga akili, ilimvuruga akili. Aliwaita wanajib, akawaita watu aina mbalimbali ili waweze kupata tafsiri. Lakini mtoto Yusufu akiwa na umri wa miaka kati ya 12 na 15 alionyeshwa nini kinachokwenda kutokea, na akamweleza mfalme Farao mambo yote, na kisha akamwambia kusema kwamba mfalme Farao, au ng'ombe saba ulioota waliokonda maana yake ni miaka 7 ya shida, na au walionona ni miaka 7 ya raha. Sasa kipindi hiki tafuta wenye hekima watakaokaa juu ya mambo hayo ili kuhifadhi na kuweka akiba kwa ile miaka 7. Farao akasema tumtafute nani mwingine zaidi yako wewe, na taifa likapona. Mheshimiwa Rais, nayazungumza haya, unahitaji msaada wa Mungu katika kazi unayoifanya, na ni maombi na dua Mungu akakupe neema. Katika haya maisha tunayoishi kuna michanganyo. Kwenye watu 10 lazima wawili watakuwa tofauti, kwenye watu 20 lazima 4 watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba kati ya watu 12 Yuda ni moja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa.
Kwa lii inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Ila tu nilikuwa na ombi moja, Mheshimiwa Rais, yanapotokea mambo mazito na magumu yasiyoelewa, hasa kwenye upande wa dini za Kikristo, ukitushirikisha tunaweza tukapenya sehemu. Ni maombi yangu na dua Mungu akalibariki taifa letu la Tanzania. Ni maombi yangu na dua Mungu akawabariki wakulima wote na wafanya biashara kuweza kulipa kodi. Ni maombi yangu na dua Mungu akaibariki bunge letu la Jamhuri ya Muungano ambalo linakwenda kumaliza muda wake. Na ni maombi yangu na dua Mungu akabariki mahakama. Haleluya. Na ni maombi yangu na dua amani ambayo tuliyoipata kuanzia uhuru ikadumu hata kuja kwa Kristo. Baada ya kusema maneno haya, nataka tusimame tutoe tamko haya kwa ajili ya madhabahu hii ambayo leo hii tumepata neema. Neema. Tumepata neema ya viongozi wetu wakuu kufika. Unapomtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano, itifaki imekamilika katika hali ya utulivu. Kwa kuwa nyumba hii imetolewa kwa ajili ya matumizi ya kanisa, sisi Calvary Assemblies of God tunaitangaza nyumba hii kuwa imetengwa kuanzia sasa na hata milele kwa ajili ya ibada na kumhudumia Mungu, ambayo kwake kuna nguvu, uzima, utajiri, hekima, heshima, utukufu na baraka. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaliweka madhabahu wakfu, na wote tuseme amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.